Endelea kuandikwa kwenye mikataba kama mtu binafsi, unajiwekea kikomo, yaani unajilimit wewe mwenyewe. Sajili kampuni yako, jiongezee heshima, nafasi na fursa zaidi kibiashara. Hakuna tenda kubwa ambayo inatolewa kwa jina la binafsi. Hakuna mkopo wa biashara utakao kuja kwako kwa jina la biashara, lakini wewe umejiandika kwa majina yako binafsi. Hakuna partnership ya investment inayowekwa kwa mtu kwenye pesa au kwenye kampuni ikiwa hana kampuni na jina lake liko binafsi. Hakuna startup fund itakao kuja kwako binafsi wewe kama hujasajili jina la biashara. Kuna mtu anasema ni Mungu niletee destiny helpers, kwa maana ya kwamba Mungu niletee fund, niletee watu wakuja kuinvest kwangu, waje waweke pesa kwangu. Hujasajili hata jina la biashara, then una expect Mungu akuletee destiny helpers wa invest kwako kwenye project, kwenye idea ambayo uko nayo kwamba hii idea italeta pesa. Hujasajili kampuni, hujasajili jina la biashara, then unategemea watu waje kuinvest kwako. Jiongezee heshima, nafasi na fursa. Be the CEO of your own. Ni rahisi kuliko unavyofikiri. Comment neno usajili hapo chini ama DM ama nipigie namba hii inaonekana hapa, then tutakaa chini, tutaelekezana namna gani ya kuweza kusajili kampuni yako na procedure zote na kuweza kukamilisha usajili wa kampuni yako na kuwa CEO wa maisha yako mwenyewe.